Gavana wa Meru Kawira Mwangaza, mpenzi mtazamaji, ameomba msamaha mara 70 mawakilishi wadi wa kaunti yake pamoja na spika wa kaunti hiyo muda mchache tu kabla ya mahakama mjini humo kusitisha juhudi za bunge hilo la kumng'atua. Jaji Cherere Wamae amesema mswada huo dhidi ya Mwangaza hakuzingatia sheria. Amesema msamaha wa mara 70 ni wa MCA wake 69 na spika basi akiwa ni wa 70. Hivyo basi akisema kwamba yote ni msamaha 70 kwa kila mmoja, akiwa basi na msamaha mmoja wa kila mmoja, ishara kwamba ni msamaha mara 70. Alice Diana yatuarifu mengi zaidi kuhusu Mwangaza wa Meru.
Sema kwamba kaunti yote,
Ni afueni kwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza baada ya mahakama ya Meru kusitisha mpango wa bunge la Meru kuendelea na mswada kumng'atua madarakani. Katika uamuzi wake Jumatano, Jaji Wamae Cherere alitaja mswada huo kama usiozingatia sheria.
This court finds that the procedure adopted by the respondents to process the proposed motion of impeachment of the petitioner is flawed and has the effect of violating her constitutional rights. And under the powers donated to this court by Article 23(3) of the Constitution, it is therefore hereby ordered that the impeachment motion dated 21st of November 2022 by members of the first respondent scheduled for debate on the 30th of November 2022 at 10 a.m. is flawed and is quashed.
Mwangaza alielekea mahakamani wiki iliyopita akitaka maagizo ya kuzuia bunge la kaunti ya Meru kujadili hoja kumwondoa ofisini iliyowasilishwa na mwakilishi wadi wa Abogeta Magharibi Dennis Kiogora tarehe 21 mwezi huu. Wawakilishi wadi wa Meru walitarajiwa kujadili hoja hiyo kwa mara nyingine kabla ya kupiga kura kuamua iwapo atasalia madarakani au atamuondoa. Muda mchache kabla ya uamuzi wa mahakama wa kusitisha juhudi za bunge hilo kumng'atua, Gavana Mwangaza aliwaomba msamaha mara 70 wawakilishi wadi wa kaunti yake pamoja na spika wa kaunti hiyo.
Serikali yote inasema sorry. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, nne, tano, sita, 66, 67, 68, 69, 70.
Na baada ya mahakama kutoa uamuzi wake, kiongozi huyo wa kaunti ya Meru alikaribisha uamuzi huo na kuwasihi wawakilishi wadi kufanya kazi naye. Hayo yakijiri, wakazi wa Meru wanataka mzozo kati ya gavana wao na wajumbe wa bunge la kaunti hiyo kumalizika ili wawahudumie, kwani tofauti kati yao zimekuwa zikiongezeka kila siku.
Amen.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, mie ni Alice Diana.